Binti alipiga miguu ya mume wake iliyokuwa imekauka, kisha alichoma miguu ya mwanamume huo kwa sindano mara nyingi. Muda mfupi baadaye, mwanamume huyo alisimama kwa miujiza. Hapo ndipo mwanamume huyo aligundua kuwa mke wake hakuna kawaida. Ilibainika kuwa binti huyo alikuwa mwanafunzi pekee wa daktari wa miujiza wa kisasa. Binti huyo alikuwa na nguvu za kupita kawaida. Alikimbia kila siku akibeba jiwe kubwa mgongoni. Pia alirithi ujuzi wa kimatibabu usio na kifani wa daktari huyo wa miujiza. Lakini binti huyo mwenye harara na kelele alimzumisha mwalimu wake, ambaye alipendelea utulivu daima. Kwa hivyo mwalimu alianza kumdanganya binti huyo. Alimwambia kuwa kuna watu mjini wanaohitaji matibabu yake. Alimuhimiza afanye matendo mema. Pia alimwambia kuwa familia yake iliyopotea wanamtafuta. Kabla binti hajachukua hatua, mwalimu alimfukuza. Binti huyo hakuwa na budi kwenda mjini kutafuta wazazi wake. Wakati huo huo, mwanamume aliye kwenye kiti cha magurudumu aliteremka kwenye mteremko kwa bahati mbaya. Kabla msaidizi wake hajachukua hatua, lori kubwa ilizunguka kona ikaelekea kwenye mteremko. Katika wakati huu wa hatari, binti huyo alishuka kutoka angani, akatumia uchawi kutatua hatari hii. Mwanamume huyo alijawa na toke la baridi kutokana na tukio la kutisha. Alipoona hili, msaidizi alikimbilia kumchukua mwanamume huyo kwenda hospitalini, lakini mwanamume huyo alikataa. Mwanamume huyo alitaka kumshukuru binti huyo, lakini aligundua kuwa binti huyo alikuwa ametoweka. Hapo binti huyo alikuwa ametumia uchawi kurudi nyumbani, lakini alikaripiwa na wazazi wake ambao hawakuwa kumwona kwa muda mrefu. Hii ni kwa sababu alikuwa amekataa kuoa mwanaume mzaliwa wa kwanza wa familia tajiri badala ya dada yake mjanja. Mwanaume huyo mzaliwa wa kwanza alikuwa na miguu iliyokauka. Dada alikataa ndoa hiyo kwa nguvu na alitaka binti huyo achukue nafasi yake, akiwa amesadiki kuwa binti huyo hakuwa na adabu na alifaa kwa mwanamume aliyekauka. Wakati huo huo, mchumba wa binti huyo alifika na kuwataka kurudishwa kwa zawadi ya ndoa ya dola milioni 100. Mama wa kambo alisonga mbele kumtania mwanamume huyo na kumvuta binti huyo mbele yake, akisema huyu pia ni binti yangu. Alipomtazama kwa umakini, mwanamume huyo alimtambua binti huyo kuwa yule aliyokoa.